Mnaenda kwenye mchezo wa marejeano wa ligi mkiwa mmepoteza michezo, lakini hamko kwenye hali nzuri kama ambavyo Simba mnaonekana. Huoni kwamba pengine kuna mashaka makubwa sana ndani ya Simba? Na juzi nimesikia interview yako ukisema ya kwamba hutakanyaga kwa Mkapa.
Nilizungumza umeona bwana, sikatai, nilizungumza umeona bwana, na sasa hivi nasema umeona bwana, huu mchezo kwetu sisi kwanza ni muhimu sana, dabi umeona, hii italeta mwangaza mzuri kwamba tukishinda kwamba tutajiweka nafasi nzuri, tutakuwa bado tuna gebu ya pointi ngapi, tatu nyingine, maana sasa hivi ni pointi 6, tutakuwa bado na mpinzani wetu Yanga pointi 3. Umeona hizi mechi kama tutafanya vibaya na Azam anakuja kwa nguvu, angalia katangulia kwa michezo miwili, umeona bwana, inaweza katuletea ikatupeleka mahali pabaya, umeona bwana, tukakosa hata nafasi ya pili. Lakini mimi na imani kabisa kwamba nafasi ya pili tunaweza tukapata na nafasi ya kwanza tunaweza tukaipata. Ni bidii ya wachezaji tu, wajitume. Umeona bwana, sasa hivi wachezaji wote walikuwa make kwa sasa hivi msimu wa ligi zimebakia mechi 7 7 au 8 8, wachezaji wajitume kwa nguvu. Umeona bwana, mara kwa mara wachezaji nao saa nyingine unaweza kusema kwamba ukisema atakwambia mashindano mengi tunacheza tunachoka. Tunaangalia mashindano ya Ulaya, umeona bwana, ligi zinakwenda, kombe la UEFA linaendelea, umeona bwana, usafiri kwa kwanza sasa hivi wachezaji wa Simba na Yanga hawana matatizo. Usafiri wa mbali watumia ndege, usafiri wa mikoani karibu na mkoa wanatumia basi. Umeona bwana, sasa swala hili umeona bwana, sijui kama kuna tatizo kwamba wachezaji wajitume. Mbona kwenye kombe la Afrika mzigo ukiwekwa mwingi, mama kiweka mzigo, Mo akibandika mzigo, tukampiga mtu bao 6. Umeona, ina maana wao wanajituma wakati wakiwadiwa mizigo, wachezaji wajitume bwana, hiyo ndio kazi yao. Umeona, watufurahishe sisi wanachama, watufurahishe sisi na wao wafurahishe na wapenzi. Wakiwauzi wanachama na wapenzi, nani atakuja kuwashangilia? Nani atakuja kutoka mashabiki kwenda vikwani kwenda kuwashangilia? Hili swala lazima walijue kwamba mwana washangiliaji baada ya timu, washangiliaji ni namba 2.
Kwa mnaamini kabisa kwamba wachezaji wakijituma tarehe 20 mnyama anaenda kupata matokeo dhidi ya Young Africans?
Tena mazuri sana, tena mazuri, nakwambia kunaweza kutokea kitu wazungu wasema nini, surprise. Inaweza kutokea surprise wala watu msitegemea. Yale mabango walikuwa wanapotuandikia sisi 5-1, na sisi tunataka tubandike kama yale, tueneze mji mzima mabango.
Mbona mko Zanzibar umeenda kufanya kujiandaa?
Ndio nakwambia Mwenyezi Mungu akujalia mabango na sisi tubandike.
Lakini kwa Yanga hii Muchacho, uogopi kwa Yanga hii?
Mimi siogopi, siogopi. Mimi najua bwana, mpira wa dabi wa Simba na Yanga, anayecheza vizuri na anayekuwa timu yake ndio mna dhaifu, basi mara kwa mara matokeo yanabadilika. Yule anacheza vizuri anafungwa. Na watu wote unajua kama ile mechi ya goli 2-0, mwana Yanga waliingia kwamba ile mechi wana shida, baadaye tukapiga bao 2 hawakutegemea. Na hii mechi ya goli 5 Simba tumeingia uwanjani, mimi mwenyewe nilikuwa naamini kwamba leo tunakwenda kuwafunga Yanga. Mara rafiki yangu skadi moja baada ya moja,
Wanakwambia ulizungumza mara ya mwisho tunazungumza ukasema yale sio magoli, yale yalikuwa mabomu ya Palestina.
wao nakwambia hamu yao mwishoni walikuwa wanatafuta bao la 6, walipigia kisasi, lakini Mwenyezi Mungu bwana wakasema hiyo 5-1 ndio hapo hapo, lakini wao walikuwa na hamu ya goli la 6. Mimi naona leo mpaka leo mabango limebakia bango moja pale, kila nikipita pale klabu ya Yanga naliona
Sasa Mchacho, kama unaamini ya kwamba tarehe 20 mnakwenda kupata matokeo dhidi ya mtani wako, mbona siku ya juzi ulisikika ukasema ya kwamba hutasogea uwanjani kwenda kutazama mchezo wa dabi kwa sababu Simba hii ya sasa hivi inakutia wasiwasi? Sasa kwa nini hapa unazungumza kujiamini wakati juzi ulikwambia ulisema mwenyewe kwamba hutasogea kwa Mkapa?
ile hasira.
Ile ilikuwa hasira, hasira zimekwisha, pressure imepungua.
Leo hasira zimeisha. Na hasira hiyo ilisababishwa na nini?
Umeona sina na kufungwa na wale mashujaa. Unajua ile mechi mimi hata kufuturu sijafuturu. Ile mechi mkusha saa 12.
Kwa ulipiga mazima, uliunganisha.
Umeona? Watoto wameniambia baba, futari hapo, miogo, mwaba, viazi, uji. Nikamwambia jamani, msilazimishe, akipiti. Umeona? Kila nikikaa naona da, hii kweli au utani? Maana miaka 9 nyuma walitufunga wakatutoa hapa hapa. Hapa wapi uwanja huu sio uwanja hapa hapa uwanjani wakatutoa. Mwa na baada ya miaka 9 ndio wakatutoa. Angalia Mwenyezi Mungu basi. Baada ya mechi kututoa sisi wakaenda kucheza Coastal Union. Unajua kama mpira saa nyingine wakafungwa bao 2-1. Tena kwao. Shujaa.
Kwa ujuzi wamerudia tena.
Sasa jinsi yangu pale pale kwenye kidonda wameshindia bonge la msumari.
Okay, watani zenu wameikabidhi mechi tarehe 20 kwa wazee wa Yanga. Yanga wameikabidhi mchezo huo kwa wazee. Umeona rais wa Yanga Engineer Hersi alikuwa akina Mzee Mpili juzi. Sasa Simba vipi bwana? Wazee wapewa wazee, na kuna wazee wa Simba kina Mzee Muchacho, wako wazee kibao akina Mzee Kibadeni, wazee kibao wa Simba vipi hamkupewa?
Nasema tuko wengi wazee, kuna
Sasa wazee wamewapa wazee kule.
nasema wazee tuko wengi,
Nyie hamuitaki mechi ya tarehe 20 mkabidhiwe?
kuna wazee kina mzee Dalali, kina Kibadeni, wazee wengi wapo wa Simba. Lakini umeona, unaijua Submarine? Submarine unaijua?
Hapana.
Submarine unajua? Submarine ile chombo kinatembea chini ya bahari, kikiibuka kimepiga meli.
Ndio. Kwa hiyo wao wanakusema mechi na nyie mmekabidhiwa chini kimya kimya.
Sisi mambo yetu safari hii tunasema kimya kimya. Umeona, wazee wa Yanga na wazee wa Simba, wache wazee wa Yanga watambe. Umeona, sisi tunafanya kama vile submarine inapiga inakuja chini nazama, ikiibuka unasikia bao magoli yanayotinga.
Lakini nyie mmekaa kimya kimya. Mzee Mpili juzi anakuambia sisi tuna watu wa Yanga wametuamini, tumepewa mechi.
Mimi nasema mzee Mpili mwache aseme na watu. Unajua hizi mechi saa nyingine unawapa unapewa kama hivi sisi wazee wazee, alafu mtu unamkuta mtu ana pressure, si wazee wa Yanga na watu wazima wengi Simba. Unaweza kusikia saa nyingine bwana turubai liko kwa mtu nyumbani. Mechi kama hizi. Sasa leo sisi kimya, mambo yetu taratibu. Tukishashinda sasa tunaambia wazee, vipi wazee? Mbona vipi? Jazi ilikuwa kubwa ni mmeshindwa eh? Mwanangu, kwa leo sina mengi, nilivyokupa vipande vya kutosha.
Kwa leo Mzee Muchacho hana mengi. Mzee Muchacho baba lao, mimi niseme kwamba kwa stori zote nilizozungumza, Muchacho una cha kumalizia?
Nasema wanachama na wapenzi wa Simba wajitokeze kwa wingi, saa 10 tujaze uwanja na mtaiona surprise. Sijui surprise gani nitakuja nayo.
Na wewe utaenda
Hiyo mimi nishasema surprise. Umeona bwana?
ya
Siwezi kusema hiyo surprise. Umeona bwana?
siku ya mechi
Siku ya mechi mtaiona.
kutoka kwako, kutoka kwa nani?
Mimi nishakwambia ni surprise.
Bwana, mimi nitakufuata, nitakwambia Mzee Muchacho tunataka tuione surprise yenyewe ndio ipi uliotuahidi.
Sawa, mtakumtania mtaiona surprise.
Kuna maana kuna habari wanakuambia kwamba mashabiki wa Simba wanaomba wafungwe huo mchezo ili mradi kuwashinikiza watu waondoke pale Msimbazi, wangatuke.
Hao sio wanachama wa Simba wala sio wapenzi ya sawa sawa. Mwanachama kweli mwenye kuipenda timu yako. Mwana na mwanachama na mpenzi unaweza kusema maneno kama hayo. Mwana basi wewe huipendi Simba. Mwana kama wewe unasema maneno kama hayo, kaa pembeni. Tuache sisi na Simba yetu mpaka itapofika timu yetu itapotupeleka.
Mpaka Simba yao itakapowapeleka. Mzee Muchacho anamaliza hivyo, mimi niseme kwamba shukran sana Muchacho baba lao.
Asante Muchacho baba lao, Simba baba lao.
Shukrani.
Sasa ni mchezo kati ya mtani wako ambaye mchezo wa kwanza ni kufunga mabao 5-1. Nikaja tukapiga story hapa, tukazungumza, Muchacho Babalao ukazungumza mengi kwelikweli, kwa nini mtani wako akakufunga, lakini pia ukazungumzia baadhi ya wachezaji wa Yanga ambao Ni tishio wakina Pacome, ukamzungumzia Max, wachezaji ambao wa Yanga, Aziz Ki, wasema hawa watu ni hatari kweli kweli.